Karibu nikusogezee kitu kidogo hichi ambacho kilitoka mwaka huu 2021. Naamini hautapoteza muda wako kabisa. Hii nilienjoy nilipokuwa natazama, japokuwa si filamu ndefu kabisa. Dogo ni bubu, alikuwa akiishi na mzee wake tu ambaye mara nyingi kazi zake ni usiku na asubuhi ndio anarudi nyumbani. Mama yake na Dogo alishafariki long time ago, but Dogo siku zote alikuwa akiishi kwa mawazo ya kwamba mama yake alimkimbia kwa sababu tu yeye ni bubu. So alitamani sana kuwa na sauti. Dogo na Dingilai wanahamia kwenye mjengo mpya, na taarifa za mjengo huo ni kwamba aliyekuwa akiishi hapo alikufa ndani ya mjengo huo, huku sababu haikujulikana. Siku hiyo mzee kama kawaida yake akaingia kwenye mishemishe kuzisaka chapaa na Dogo akabaki peke yake. As you know, sehemu mpya ubaki peke yako huwa inaboa sana. So Dogo akawa anapekua pekua mjengoni, mwisho akaja kukuta kitabu. Alipofungua ndani kitabu hicho kilisema kila ombi unaloomba basi linakubaliwa endapo ukifata masharti ya mzee Moshi. Dogo hamu yake kubwa ni sauti. Alitamani sana asikike na watu pindi anapoongea, bila kujua kama kitabu kile ni cha ukweli na madhara yake ni makubwa. Dogo alifata masharti akaanza kuomba. Hii inaitwa The Djinn, ni nzuri sana. Kuna mtafutano mzuri kati ya Dogo na Lishetani au Bwana Moshi ndani ya nyumba. Nimependa performance ya huyu Dogo, kajitahidi sana. Itafute utaenjoy kama nilivyoenjoy.